Na mtazamaji wa EATV, leo tupo na mbunge wa Ilala ambaye pia ni waziri wa Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Mussa Hassan Zungu. Mheshimiwa Zungu, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Kwema?
Poa kabisa.
Sawa, wewe bwana ni miongoni kati ya wabunge ambao Mheshimiwa Rais amewaaminia kutokea hapa mkoa wa Dar es Salaam na mmepewa nafasi ya kuingia kwenye baraza la mawaziri, japo before alishamteua Mheshimiwa Mwita Waitara kuwa kama naibu waziri wa TAMISEMI. Kwanza hatua hii ya Mheshimiwa Rais kukutambua wewe, kazi yako unayoifanya kuingia kwenye baraza lake la mawaziri, una kipi cha kusema na kipi ambacho nadhani kimekupa nafasi wewe kuingia kwenye baraza hili la mawaziri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na imani na mimi kuniingiza kwenye baraza la mawaziri na kunipa wizara nyeti, wizara nzito ya Muungano na Mazingira. Wizara ambayo ni kwa kweli na heshima kubwa sana katika taifa letu. Lakini mimi sio waziri wa kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam kupata uwaziri. Haya, yuko naibu waziri Mwita Waitara, yuko Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye naye vile vile ni mtu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafasi hizi tumepewa ni dhamana. Dhamana kwake, heshima kwake, lakini kikubwa kuwatumikia wananchi. Sasa kitu gani kinanifanya nichaguliwe? Ni kutokana na utendaji wa kusimamia ilani na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ya manifesto yetu ya uchaguzi ya 2015 2020. Kwa kweli tumeisimamia vizuri kushirikiana na wananchi wote katika jimbo langu la Ilala. Katika utekelezaji wa majukumu hayo ya kusimamia ilani, akaona bora anichukue nije kumsaidia kwenye masuala ya kitaifa.
Sawa, hivi karibuni tuliona baada ya wewe kuapishwa na Mheshimiwa Rais, hebu tueleze vipaumbele vipi ambavyo ulitamani sana kuanza navyo na mpaka dakika hivi vimefikia katika hatua gani?
Vipaumbele ambavyo viko tuna vipaumbele vya muungano, tuna vipaumbele vya mazingira ambavyo wakati nakabidhiwa nimepewa. Na mpaka sasa hivi mimi toka nichaguliwe sijafika mwezi moja toka niapishwe. Kwa hiyo tunaendelea na vipaumbele vyetu ambavyo viko kwa mujibu wa instrument nilizopewa. Nimesha kwenda Zanzibar, nimeonana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tumezungumza sana mafanikio ambayo yapo kwenye muungano na mambo ambayo tunatakiwa tuyakamilishe kwenye muungano. Kwenye muungano kulikuwa na kero 15, kero 14 zimemalizwa, imebaki kero moja ambayo kero hiyo ina visehemu ndani yake, moja plus A, B, C and D, ambayo nayo nafikiri kufikia mwaka huu kabla hujakwisha tutakuwa tumemaliza. Kwenye mazingira changamoto ziko nyingi. Tuna changamoto za mifuko ya plastic, tuna changamoto za kukata miti, tunaendelea na elimu. Kwa mafanikio makubwa ambayo tunaona sasa hivi ni elimu. Kazi kubwa ya wizara yetu hii ni public awareness. Ni namna gani ya kuelimisha umma wajue majukumu ya umma na majukumu ya kutunza mazingira. Mazingira haya si kwa sisi binadamu tu ambayo tumetaka tu nini. Dini zote, Kikristo na Kiislamu, katika vitabu vyote ambavyo vya Kikristo na Kiislamu, utunzaji wa mazingira umelazimishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa vile dini imeona na serikali inaona. Na kama mnavyoona sasa hivi dunia inaangamia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hewa ya mkaa imezidi, na hewa ya mkaa ikizidi joto linazidi na kina cha bahari kinapanda. Yako maeneo Pemba yameshaanza kuchukuliwa na maji. Kwa hatua za haraka lazima zichukuliwe kuhakikisha kwa haya mambo tunayamaliza. Miti yetu inakatwa sana, na miti ikikatwa tunaondoa umuhimu wa miti kunyonya hewa ya mkaa ambayo ni CO2. Miti ikikatwa CO2 inakuwa inazagaa katika atmosphere yetu na kusababisha madhara mengi sana.
Sawa, tuje kwenye kero ya Muungano. Umebainisha kwamba kulikuwa kuna kero 15, 14 zimeshughulikiwa. Labda kero hii moja iliyokuwepo mpaka dakika hii Wazanzibari wanaikabili ni kero ipi?
Kero haiko kwa Zanzibari. Ikiwa kero ya muungano inamaanisha kwa sehemu zote mbili zilizoungana. Hakuna kero ya Tanzania bara na kero ya Zanzibar. Kero 15 zilikuwa kero za muungano. Kwa hiyo kero iliyobakia ni kero ya muungano ambayo sasa hivi inajadiliwa na hivi karibuni itapatiwa ufumbuzi wake.
Sawa, ambayo ni ya namna gani? Labda unaweza.
Kama nilivyosema ni kero moja ambayo ina sehemu mbili tatu. Hasa kitu kinajadiliwa si vizuri kwanza kukisema au kukiweka hadharani. Lakini mazungumzo yako vizuri na karibuni tutaimaliza.
Sawa, tuje katika swala la mapenzi. Wewe ni mmoja kati ya wanazi wakubwa wa mpira wa miguu Tanzania bila shaka.
Ni kweli.
Na ni shabiki mkubwa wa Simba au Yanga?
Mimi ni mshabiki wa timu ya taifa na Dar es Salaam Combine.
Umehama lini Mheshimiwa Waziri?
Mshabiki wa timu ya taifa ya mpira na timu zote za michezo ya taifa, na timu yangu ingine mshabiki mkuu ni Dar es Salaam Combine
Dar es Salaam Combine unamaanisha nini?
kwenye Taifa Cup.
Taifa Cup ndio timu gani hiyo? Yaani kwamba
Taifa Cup ni kikombe cha nchi nzima cha mikoa. Kwa hiyo mimi nashabikia mkoa wa Dar es Salaam.
mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kati ya Simba na Yanga wewe kwako huna timu yoyote unayoishabikia?
Simba na Yanga ni timu ziko kwenye jimbo langu, ni timu zote naziombea mafanikio na naziombea salama na ushindi kwenye kila mashindano zao wanavyocheza.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya waziri wa Muungano na Mazingira. Je, katika moja kero kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa analalamikia ni kero ya kufanyika kwa vikao vingi sana vya muungano na vya wizara ya kwenye sekta ya mazingira, na anasema kwamba ilifika tu kwamba kuna hela nyingi ambazo zinaenda kule, lakini impact ya ile kitu hakuna. Wewe sasa kwenye hili umejipangaje? Utakuwa waziri wa kwenda kuwa kwenye vikao ama utakuwa waziri wa kwenda field?
Toka nimeshaanza kazi yangu nishakwenda field sio chini ya mara 40 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo mimi toka nilikuwa mbunge mpaka sasa hivi mbunge, kazi yangu nyingi ni za nje. Hata ofisini sitaki watu waje. Mimi watu wakitaka nawafuata. Tushafanya ziara ya wiki nzima jimbo la Segerea kwenye uharibifu wa mto Msimbazi, tumeshakwenda Singida kwenye uharibifu wa mifuko, na tumeshakwenda Kawe kwenye uharibifu wa mito yao na miundombinu inaharibiwa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na Rais, hatutakuwa na vikao bali tutafanya kazi za nje.
Hii spidi kubwa Mheshimiwa Waziri, sasa inakuwaje kwamba unahofia kwamba unaweza ukaondolewa ama vipi? Maana unasema hata mwezi hujamaliza umeenda ziara za nje mara 40, maanake umepita hata siku zako za kufanya kazi. Nini tatizo?
Kwa maana siku 40 hazimaanishi kila siku nafanya ziara moja. Mimi nafanya ziara hata 4 kwa siku. Kumaanisha, na sio kama sababu ya hofu, ndio nilivyo. Kwa nikiingia kazini huwa navaa njuga, navaa kaptura, navaa bukta, tunaingia kazini kuhakikisha mazingira yetu yako salama.
Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba ni kuendana na kasi ambayo ya
Kasi ya Mheshimiwa Rais, lazima tufuate footprint yake na maelekezo yake na namna anavyotaka taifa liende.
Hivi karibuni tumeona kulikuwa kuna kumezuka kwa mafuriko sana. Tuliona kulitokea Moshi, kulitokea Lindi, mpaka sasa hivi kuna kampeni ambayo inafanyika kusaidia Lindi na Mtwara kwa sababu ya mafuriko, na changamoto kubwa inaonekana ni mazingira. Je, kwa hawa wananchi wenzetu ambao wanakabiliwa na matatizo ya namna hii ya mafuriko, ikiwa changamoto kubwa kutokana na jiografia yao, kwako kama waziri unaenda kukabiliana nalo vipi hili?
Kwanza tutunze mazingira kwa kutokata miti. Kila tukikata miti, hewa ya mkaa inaongezeka na hewa ya mkaa inaongeza joto. Mvua zilizotokea kusini mwa taifa letu hazikuanzia Tanzania, zilitoka katika maeneo ya Madagascar, yakaenda mpaka kaathiri Msumbiji, Zimbabwe na nchi za SADC ambazo ziko chini, na eneo letu la kusini likaathirika. Ni mvua ambazo hazina mfumo maalum, ni mvua zinanyesha kwa wingi sana na zinaendelea kunyesha. Nitoe rai yangu kwa wakazi ambao kwenye maeneo hatarishi kuwa waangalifu na mvua hizi, tusije tukapoteza wananchi na hasa watoto na kina mama na wazee kutokana na uzembe wa mabadiliko ya tabia, hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa Mheshimiwa, labda neno lako la mwisho sasa ndo unaelekea kwenye majukumu yako mapya, unaenda naona sasa hivi unafanya media tour, baada ya hapo kipi ambacho kinafuata?
Baada hapa tunaanza ziara za Mwanza, tunaondoka Ijumaa jioni kwenda kukagua athari za magugu maji ambayo yamezidi sasa hivi katika ziwa la Victoria. Lakini magugu maji haya kwa taarifa ambazo tunazo sasa hivi ni magugu ambayo yanaweza kutumika kama nishati mbadala. Unaweza ukatumia kutengeneza makaratasi, unaweza ukatengeneza mifuko mbadala. Kwa hiyo tunakwenda kutizama athari yake na namna gani tukaitumia magugu maji kama njia ya uchumi, na vijana wakachangamkia fursa hiyo. Tutatembelea viwanda ambavyo vinatengeneza mifuko ambavyo sasa hivi vinalalamika kwa vinashindwa kushindana na mifuko mbadala inayotoka nchi jirani ambayo viwango vyake viko chini. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kwa tunue mali ya Tanzania ambayo ina viwango na inatoa ajira kwa Tanzania na inalipa kodi vizuri kwa serikali yetu.